Kaka Zuri, nakupenda. Acha kweli. Mimi kwetu niko mmoja, naishi na bibi na babu, na mimi ndo nawahudumia kila kitu. Sasa unavyoniambia tuko mapacha, mbona kaka unanichanganya?
Dadangu, hebu usinifiche bana. Unajua nimetoka kumwomba namba mwanamke sio muda mrefu na unafanana naye kila kitu yani. Eh, ni wewe yani kila kitu mnafanana, yani kasoro nguo tu bwana. Hebu naomba uniambie dadangu, yani sio kwa ubaya, kwa sababu wewe mtu nimetoka kumwomba namba ameninyima namba yake, ndio maana nikashangaa kwamba mpo mapacha.
Hebu tusijaziane watu hapa, maana watu wanaweza wakatujalia hapa sasa hivi. Kwa hiyo maneno yako unayoongea kakaangu, angalia mimi na mawigi wapi na wapi kakaangu. Kwa unavyoniona mimi hapa nafanania na mawigi eh? Mawigi hayo ya milioni 1 mimi natoa wapi kwa siku kakaangu? Mimi nauza shilingi 1,000 tu kakaangu eh? Hiyo ndo tule, hiyo ndo yani ndo kila kitu kakaangu, yani ninavyokuambia hapa eh? Usiniharibie mudi tafadhali kaka.
Basi sawa, samani kama mpo mapacha.
Yaani sasa hivi mimi ningekuwa nishafika zangu nyumbani, yani kakaangu wewe. Ah.
Hapana bwana, lakini ni yeye bwana. Hii anavuta, mbona ni yeye kabisa? Hauna ana tabia kama ya ndugu yake, au ni mapacha kweli? Mbona nichanganya? Ni yeye bwana. Watajua wenyewe, labda mimi ndo nimechanganya. Dada, samahani nataka kutoa hela.
Unataka kutoa shilingi ngapi kakaangu?
Ha? Oya.
Wewe kaka vipi?
Sister. Yaani unajua nimepishana na watu wawili mnafanana hatari yani. Kwani nyinyi mko mapacha au?
We kaka, naomba usiniletee mashairi kwenye ofisi yangu.
Wa kwanza nilipishana naye mimi alikuwa amevaa gauni jeupe sio na mawigi wigi hivi. Na wa pili alikuwa anauza matunda. Sasa nashangaa ngoja kutaka kutoa hela na kuona ni wewe yani hadi sauti. Macho, pua hivyo hivyo yani mnafanana dadangu.
Sasa unaniona mimi si mimi ndo niko hapa jamani. Kwani mimi nimetoka hapa saa ngapi sasa? Mimi ndo niko hapa ofisi yangu hii kila siku niko hapa. Eh? Au wewe umekuja kupiga hela kwenye ofisi yangu hapa za mwizi?
Lengo langu kweli mimi ni kutoa hela wala sio mwizi, lakini kwamba nyie mpo mapacha dadangu, naomba niambie tu leo nijiaminishe maana sielewi yani.
Kaka, kaka. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Ondoka!
Basi dadangu usipigie huko basi. Samahani.
Umetumwa au?
Yaani mke wangu, huwezi ukaamini nilikuwa naota ndoto mbaya hatari.
Ndoto mbaya yako inahusiana nini na usingizi wangu sasa?
Yaani mke wangu huwezi ukaamini. Yaani nimeona watu wanaofanana wanne. Alafu dakika ya mwisho mtu amenitokea ni kama jini fulani sio jini. Ah, yaani ndo ngajikuta mpaka nastuka yani. Bwana sio poa.
Sasa mimi nanihusu nini? Yaani wewe mwanaume unanitaka nini lakini? Una shida gani? Yaani usingizi wenyewe nimeutafuta kwa shida, kwa tabu. Maana hapa nilipo nina njaa, hujanipa hela ya kula mchana. Umenilalisha njaa. Alafu saa hizi nimetafuta usingizi wangu kwa tabu. Alafu unakuja unanikumbusha ti ndoto. Ndoto?
Hivi mke wangu, kwa nini hata siku moja ujifunze kuongea kistaarabu lakini? Yaani humu ndani kila muda ni shida. Mume wako nimestuka, nimeota ndoto mbaya. Niambie hata maneno mazuri basi mpenzi wangu. Pole, njoo ulale.
Eti mke wangu, nimetoka kwenye ndoto, unifariji. Kwanza najuta kuolewa na mwanaume mzigo kama wewe.
Hivi katika wanawake kabisa ukitoka eti wana waume zao na mimi nijitoe nina mume. Mume mzigo. Mwanaume gani wewe? Najuta kuolewa na wewe. Kwanza hata marafiki zangu watanicheka mimi. Yaani sijui nikutoa wapi wewe baba jamani.
Sikia basi, mimi maana itafika hatua nitaanza kuzoea hizi fujo. Cha msingi mimi hapa mume wako naogopa, mke wangu nishaota ndoto mbaya. Kwa naomba tu hapa nikusogelee karibu tulale basi.
Wewe, hebu toa shida zako hapa. Yaani hapo ulipo unanuka shida. Umeshinda kutafuta kazi, upate hela, ulipe kodi, umeamua kuuza vitu vyote, ona tunalala chini. Na sio kulala chini tu, tunapolala penye hapaeleweki, vigodoro havieleweki, afu nikukumbatie. Sio amke uende ukatafute kazi. Una kazi ya kushinda tu hapa ndani na simu eti udalali. Udalali? Yaani kabisa, yaani mtu akikuangalia ulivyo wewe, atasema kuna mwanaume wa maana pale. Kumbe hamna kitu, maskini yangu, jimwili tu lililojaa hapa.
Hivi unajua mimi ni mume wako lakini. Na hata kama sifanyi kazi, kwani kazi udalali naofanya mimi sio kazi?
Hebu tena usiniambie kazi ya udalali mimi ni kazi. Kazi ya udalali na ningelala mimi chini hapa. Ningeshinda na njaa. Ningelala na njaa. Yaani wewe ulivyoniona mtoto watu nilikuwa nimependeza mwenyewe nini, lakini sasa hivi ulivyonichakaza kwa ajili ya shida zako. Nimekutoa wapi mimi wewe?
Yaani kitu ambacho kielewi mke wangu, udalali sio kwamba mtu unafanikiwa tu. Mimi ndio kwanza dalali naanza. Ipo siku mambo yatakaa sawa mke wangu. Basi mke wangu, sasa hivi ni usiku, nilikuwa naomba tu tusiwapige watu kelele jamani.
Ulale na nani? Na mnuka shida? Silali na mnuka shida mimi. Hebu ngoja niangalie saa ngapi sasa hivi. Haya, saa 11 hii. Ungekuwa ni mwanaume wa maana ungenyanyua hizi kwato zako, ukaenda ukaoga, ukavaa nguo, ukaenda kutafuta hela. Lakini wewe unakulala hapo, endelea kunenepeana baba. Nenepa. Nenepa. Katafute kazi, fanye. Sasa baba dalali, mimi ndo natoka hivyo, naenda kwenye mishemishe zangu. Nikirudi nikute hela za matumizi na umenunua vitu vya humu ndani.
Hivi mke wangu huwezi kumwaga mtu vizuri, si ndio? Yaani kila muda shari tu. Ah, sawa, uenda kwenye mahangaiko yako. Mimi mwenyewe hapa sio mkaaji. Kuna mteja wangu namsikilizia, akinicheki kwenye simu natoka zangu hapa, ila baadaye nitahakikisha narudi na hivyo vitu.
Kutoka wewe bwana. Shaka Zulu mume wangu. Shaka Zulu kipenzi.
Mfumo watu wanakuletea nini sasa hivi sasa? Nakuja. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Sijui umeenda wapi leo. Nasema mtu mwenye hayupo.
Usiogope Shaka Zulu.
Mke wangu. Mke wangu.
Mimi sio mkeo Shaka Zulu, lakini usiogope.
Shaka Zulu, najua unatamani sana kunifahamu, ila muda huu ni muda wa kazi. Tutakutana usiku nyumbani kwako.
Abdul.
Wewe chizi eh?
Vipi naona unastoka mtu kwa taarifa bana?
Shida nini sasa mwanangu? Shida nini?
Kwa unajua nilikuwa nazungumza na mtu hapa?
Mtu? Mwanangu unakuelekea mwanangu tutakupeleka Milembe. Yaani haiwezekani mwanangu, nimetoka huko na kufuatilia nyuma nyuma, nimefika hapo unaniambia ulikuwa na mtu. Huyo mtu yuko wapi?
Kaka. Wewe unaniambia hujamuona mtu hapa? Mimi nilikuwa nimesimama na mtu nazungumza naye. Hujamuona mtu hapa?
Sijaona huyo mtu yuko wapi mwanangu? Unajua wewe mwanangu unachizika siku hizi.
Yaani kaka kuna mambo yananichanganya, lakini kuna mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa mimi.
Sikiliza, hebu tuondoke tukazungumzie huko kwa maskani. Oya kaka. Oya Shaka Zulu. Vipi mwanangu?
Kaka, sasa ndo mpaka mtu mshtue mwanangu.
Ah, sikuelewi mwanangu, maana umekaa hapo una mawazo tu, tupo wote hapa lakini haupo hapa. Vipi shida nini mwanangu? Alafu nimekuona kule uko unatembea unaongea peke yako. Hivi unataka uchizike au? Au tayari ushaanza kula cha ukucha mwanangu?
Yaani kaka.
Tuambiane.
Yaani kaka bora hata ningekuwa na kule hicho cha ukucha ndugu yangu.
Shida nini kumbe?
Kaka kuna matatizo ambayo yananitokea sasa hivi mpaka mwenyewe nashangaa kwamba yaani kwa nini ananitokea mimi? Yaani kwa nini sio mtu mwingine?
Hao matatizo gani ambayo yanakufanya wewe unakuwa katika mawazo kama hivi?
Ule muda ambao umenikuta mimi natembea mwenyewe, sio kama nilikuwa natembea mwenyewe. Kuna mtu ambaye nilikuwa namfuatilia. Na huyo mtu ambaye nimemfuatilia kaka, huyo mtu nimemwona kwenye ndoto mara 4. Na kweli bwana pale nikawa namfuatilia, wakati namfuatilia akajua namfuatilia, ndo akasimama kaka akaniambiaje? Najua kwamba unanifuatilia. Sasa hivi sio naenda kazini, tutakutana usiku. Sasa kaka mpaka nimeanza kuogopa amani ya maisha yangu kaka, sije nataka kabla kutolewa misukule huko au watu wanataka kunitoa maisha yangu, maana masuala ya kijini hayo mimi sikuyaona. Ndio maana kaka nina mawazo na stress sielewi hapa. Na mpaka dakika hii nakwambia wewe sijui nafanya kitu gani yani.
Sikiliza kaka, sikiliza nikwambie. Kwanza ushaniambia tayari ni ndoto. Maana hapo akili yako tayari ina maluelue ya ndoto. Kwa hiyo hakuna uhalisia hapo.
Ndugu yangu unachekesha. Amna uhalisia, mtu nimemwona live. Sawa ni ndoto lakini nimemwona live kaka kwa macho yangu na ananiambia kwamba tutakutana usiku sasa hivi enda kazini.
Wewe ndoto ni ndoto. Haiwezekani kitu ukiota afu ndo useme live live gani hilo?
Kwa hata ile pale ulivyoona pale njiani nafikiri ni ndoto ile kaka.
Nimekuona ndio unaongea peke yako, mimi nikajua labda umechizika mwanangu au umefanya nini mwanangu. Sasa haya pale wewe ulikuwa unaota pale au? Sikiliza mwanangu, sikiliza. Hapa mimi na ushauri mmoja. Natakiwa nisikilize kwa makini sana. Hilo ni jambo dogo sana. Yaani ni jambo dogo. Sasa sikiliza. Hapa mwanangu natakiwa tukapige pombe.
Hebu acha uchizi wako bwana. Unajua mimi umeanza vizuri, najua unashauri kitu cha maana. Hivi hayo masuala kweli na pombe yanaingilianaje kaka?
Pombe inaondoa kila kitu. Yaani ukishapiga hapo moja moto, moja baridi. Ukisharudi nyumbani, kila kitu kinakuwa kimekwisha. Wewe vipi mwanangu, mbona unaishi zamani? Ah, sikiliza. Twende tukanywe pombe. Ukishagida hapo po, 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 ukirudi nyumbani akili itakuwa ishakaa sawa. Au maluelue hizo ndoto ndoto utaziona tena. Kwanza pombe na majini ya ndani.
Kweli eh?
Ndio, ukishapiga moja baridi moja moto kuna deko, ukisharudi pale kama ni jini kweli, kama ni kweli ni jini. Lazima lisepe.
Alafu unajua kama unaona ushauri, unajua kuna kipindi fulani kwa kusikia kwamba watu sijui wanatiaga mifupa chini ya kitanda majini hawaji. Kwa hata pombe kumbe inaonyesha sawa.
Ndio, hata kama ukiwa unakula mjani. Jini anakimbia. Hata sigara tu.
Hata tunasubiri nini? Tuende tukanisuka.
Tuondoke mwanangu.
Wewe. Mbona unanitumbulia tu macho hapa? Vitu vya kupika viko wapi?
Vitu vya kupika viko wapi? Naongea na wewe, usijielewa janaume. Vione jimwili likubwa, akili hakuna. Vitu vya kupika viko wapi? Makubwa haya jamani. Babe, mbona hujavua nguo? Nakusubiri.